Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiulizia maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ya kisasa ya Nyegezi hapa jijini Mwanza, basi huu ndio mwonekano wake na hatua ambayo stendi imefikia hivi sasa. Huu ndio mwonekano wake. Kamera hii ya BMG TV leo imefika hapa kukuonyesha maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ya kisasa hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Kazi inafanyika hapa kama unavyojionea, mafundi wapo kazini, mkandarasi yuko kazini, kazi zinafanyika, kazi zinaendelea ili kuhakikisha sasa ujenzi wa stendi hii unaendelea kwa kasi ambayo imekusudiwa hapa jijini Mwanza. Bwana, naendelea kukuonyesha kile ambacho kinaendelea katika ujenzi huu, na baadaye tutazungumza na mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba pia aweze kutuambia maendeleo ya mradi huu mkubwa kabisa ambao unategemewa na watu wengi kwa hapa jijini Mwanza, lakini pia hata nje ya jiji la Mwanza ama mkoa wa Mwanza, kwa sababu stendi hii itakuwa ni kiunganishi cha wasafiri wengi ambao wanatoka na kuingia hapa mkoani Mwanza ama jijini Mwanza kwa ujumla. Hii ni BMG TV. Tafadhali like, comment, share video hii ili tuendelee kuwa pamoja.
BMG pamoja daima.
Karibu sana BMG TV. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Bwana, leo tuko katika eneo hili la Nyegezi jijini Mwanza, na hapa ndipo ule mradi wa stendi ya kisasa Nyegezi unapojengwa. Hebu tazama, kazi hii imekwisha kuanza sasa, na hatua iliyopo hivi sasa ni hatua ya msingi, kumalizia unyanyuaji wa msingi huu, kutandika jamvi kabla ya jengo lenyewe haswa kunyanyuliwa. Bwana, hatua ndo hii. Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiulizia maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ya kisasa ya Nyegezi hapa jijini Mwanza, basi huu ndio mwonekano wake na hatua ambayo stendi imefikia hivi sasa. Huu ndio mwonekano wake. Kamera hii ya BMG TV leo imefika hapa kukuonyesha maendeleo ya ujenzi wa stendi hii ya kisasa hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo. Kazi inafanyika hapa kama unavyojionea, mafundi wapo kazini. Hii ni BMG TV. Tafadhali like, comment, share video hii ili tuendelee kuwa pamoja.
Mradi huu ulianza tarehe 9 mwezi wa 10 2020 na tunatarajia ukamilike tarehe 9 mwezi wa 4, sababu utekelezaji ni miezi 18. Kama unavyoona hapa tayari uchimbaji wa msingi tayari. Sasa hivi wanachofanya ni kupanga mawe kama unavyoona kule, ambao wanapanga hardcore ili waweze kumwaga jamvi. Upande wa kule chini kule juu kule tayari kule jamvi wameshafunika. Upande wa huku bado, huku kutakuwa na ghorofa 4, kule kutakuwa na ghorofa 3, alafu kutakuwa na maduka takriban 85 pamoja na kumbi, waiting bays za abiria zitakuwepo 3, kutakuwa na vyoo vitatu na maeneo mengine makubwa ya biashara katika jengo hili. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi utekelezaji umeshafikia asilimia 12 ya utekelezaji, na mradi kama unavyoona mafundi hao wapo kazini, vifaa vya mkandarasi kama unavyoona hapa vilivyo, kazi bado inaendelea na inakwenda vizuri. Na eneo hili ni kubwa kwa watu, ukiangalia mabati unaweza kudharau, lakini linakwenda mpaka huku chini, mpaka huku nyuma bado kuna eneo kubwa sana huku ndani. Kwa hiyo niwaambie tu wakazi wenzangu wa Nyamagana kwamba mambo mazuri yanakuja, tuendelee kulipa kodi na kuiunga serikali mkono ili iweze kutukamilisha miradi ya kimkakati ambayo ita create ajira, itatengeneza maeneo mazuri ya kufanyia biashara, lakini bado pia yatapendezesha mji wetu, jiji letu hili la Mwanza.
Gharama za mradi huu zikoje, mkurugenzi?
Gharama za hapa ni shilingi bilioni 15.85.
Na mkandarasi pengine anayesimamia mradi huu?
Mkandarasi hapa ni Mohamed Builder anayejenga hapa na soko na stendi ni Mohamed Builder ambaye yeye pia amejenga lile soko la Dodoma na amejenga ile stendi kuu ya Dodoma. Yeah.
Okay. Kukamilika kwa stendi hii mkurugenzi kunaleta tija gani kwa wakazi wa jiji la Mwanza na wote wanaoingia na kutoka hapa jijini Mwanza?
Cha kwanza, mapato yataongezeka, ndio matarajio yetu.
Mapato yatakapokuwa yameongezeka, maana yake uwezo wetu wa kutoa huduma kwa wananchi pia utaongezeka. Kwa hiyo wananchi kwa huduma zile watakuwa wamenufaika. Lakini sehemu ya pili tutakuwa tumeandaa maeneo nadhifu ya kufanyia biashara. Lakini tatu, tutakuwa tumetatua changamoto ya mabasi ambayo yalikuwa asubuhi yanapaki nje, kwa sababu sasa hivi stendi itakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 120 kwa wakati mmoja, mbali na magari mengine madogo ambayo pikipiki, magari yanayopita shuttle haisi za upande huu. Chini kutakuwa na mabasi makubwa yale 120 kwa wakati mmoja.
Wasafiri wengi siku hizi wanapenda kuona pia vionjo mbalimbali kwenye hii miradi kama ya stendi. Tusikie vionjo ambavyo msafiri akija hapa pengine hataki kulala, anataka ili akiamkia amkie safarini.
Kwa hiyo hapa kutakuwa na kumbi, kutakuwa na mall iko, shopping mall kubwa itakuwepo, kutakuwa na cinema hall ipo, na sehemu zingine za kupumzikia abiria, sehemu za biashara, hotels zitakuwepo na mamalishe watakuwepo humu. Mradi kama hivi ninavyozungumza na wewe unauona, waamini upo, na wanaotaka kuja kuona wanaweza kuja kuomba kibali, tukawaruhusu wakaja kuona nini kinaendelea.
Maelezo hayo ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba umeweza kuyasikia kuhusiana na mradi huu mkubwa kabisa, mradi wa kimkakati, stendi hii ya mabasi Nyegezi ambayo inajengwa katika eneo hili la Nyegezi jijini Mwanza. Hii itakuwa ni stendi ya kisasa katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, na itaweza kubeba magari mengi na hata kuchukua abiria wengi kwa wakati mmoja ambao watakuwa wakisafiri.
Injinia atuambie kwamba ni changamoto gani wanazozipata, kwa sababu kuna miradi imekuwa ikielezwa vizuri, mwisho wa siku inafika ule utaratibu waliokubaliana katika ule mkataba unaisha na bado inakuwa sasa. Ni vema tungejua changamoto walizonazo ili tuweze kuzitatua haraka ili mradi uishe kwa muda mwafaka.
Kwa sasa changamoto kubwa ambayo tunaiface kwenye ujenzi huu hapa ni cement. Sababu cement ndio changamoto kubwa. Tulishaandaa eneo kubwa kwa ajili ya kucast ground floor slab, lakini cement ndio changamoto kubwa ambayo inapelekea sisi tunashindwa kuachieve kazi yetu kwa wakati. Kwa hiyo cement ndio changamoto kubwa kwa kwenye ujenzi. Hiyo vitu vingine viko sawa. Hatuna shida yoyote kingine.
Jamani, asante, lakini utatuzi upo, si ndio? Mmeshaagiza na imeshakuja.
Imeshakuja kiasi ndio tunaendelea nayo.
Mkuu wa mkoa alishafanya intervention hiyo na zimeshaanza kuja, gari zingine ziko njiani zinakuja.
Basi mimi nadhani tunawasilisha wenzetu kule.
Simame hapo hapo.
Jamani, mradi wa stendi mmeona, si ndio? Wajumbe mmeridhika sana. Basi karibuni muda wote tena.
Haya ndiyo maendeleo ya mradi huu wa stendi ya kisasa Nyegezi hapa jijini Mwanza, ambayo kwa mujibu wa mkurugenzi inatarajiwa kukamilika mwaka 2022. Kazi inaendelea na hii ndio hatua ambayo mradi huu umefikia, kama ambavyo tumesikia mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba akielezea miradi mikubwa hii ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Henry Joseph Chundu, natokea kampuni ya OGM Consultancy ambao ndio wahandisi washauri wa huu mradi wa Nyegezi Bus Stand. Huu mradi kwa sasa hivi tuko tunamalizia na substructure yetu ili tuweze kuendelea na jengo la juu. Changamoto ambayo tulikuwa tunakutana nayo ni issue ya upungufu wa cement, lakini baada ya kushauriana na client na washauri wenzangu tumefikia kutatua hii changamoto, na sasa hivi magari yameanza kuingia ya simenti na yanaendelea kuingia. Kwa hiyo kwa sasa hiyo changamoto ya simenti tumeshaimaliza.
Hayo ndiyo maendeleo ya ujenzi wa mradi huu wa stendi hii ya kisasa Nyegezi jijini Mwanza. Hadi wakati mwingine tukutane mradi mwingine. Mimi naitwa George Binagi GB Pazo na hii ni BMG TV.
BMG PamojaDaima.